Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha akiwa na mtoto wake bwana NJ.
Yep. NJ Nasib Junior.
Wanakuambia kwamba licha kwamba familia ya Diamond imemtenga mtoto, lakini mtoto anazidi kukua na anazidi kuwa na furaha.
Okay. Yeah, katoto kakuu.
Mamake anazidi kuwekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba mtoto wake hakosi chochote.
Lakini watu kwani Tanasha ameshasema sehemu baba mtu ameshamtelekeza?
Asi kipindi kile ambapo yameibuka ibuka yale mambo,
Okay, lakini huenda watu washakuwa tu sawa, unajua sema tu ni kwamba watu wanapenda kuishi na kitu.
msemo wako kukosana kupo
Ya, yani wao inatokea kwa sababu kukwazana, afu wanawake wameumbwa na mioyo midogo sana. Yaani mtu unaweza kumkwaza kidogo akalipuka. Ni sawa tu alivyokuwa alivyolipukaga mwanadada Rayvanny kipindi kile, imegundulika sasa official akaconfirm kwamba Rayvanny yupo na Paula. Naweza kusema kwamba tuache mimi na mtoto wangu usitufuatilie, lakini mwisho wa siku unaona sasa mtoto anakuwa anapelekwa na babake shopping, anafuatwa. Maanake zilikuwa ni hasira za pale pale. Mwanamke akiwa na hasira anaweza kufanya maamuzi magumu sana. Anaweza akatambua kwanza wewe sio baba wa huyu mtoto.
kweli.
Unajua zile ili kuonyesha ili akukere zaidi. Sema kwanza wewe huna nguvu za kiume, unaweza kumzaa mtoto kama huyu. Yeye tu chuki sema yeye kumbe mtoto sio wa kwangu. Mwisho wa siku kama ziko tu ni hasira. Kwa hiyo nahisi sasa hivi Rayvanny, no sorry, na Tanasha na pamoja Diamond kawaida tu, matumizi yanatoka kama kawaida. Sema tu ni watu bado wanaamini wawili hawa hawapatani. Lakini naamini wako sawa.
Sikia hapa Team Tanasha wanasema kwamba mashallah, mwanamke mwenye kujielewa hata ukimwacha lazima agharamie mtoto wake bila kujipendekeza kwa mtu. Hongera sana Tanasha wetu. Huyu anasema kwamba hawa magaidi wanadhani hatuwezi lea. Anasema hawa watoto kwamba hawa magaidi wanadhani hatuwezi lea hawa watoto tukiwa peke yetu. Anasema kwanza ndio tunawalea vizuri sana kuliko ukae na huyo gaidi. Anasema nimesema kama vipi mweze kwamba nimesema kama vipi niteni polisi.
Niteni polisi. Kwa maanake kwamba magaidi na kina Mama Dangote.
Kwamba wanadhani hatuwezi kulea mtoto peke yetu.
Kwamba hatuwezi kulea mtoto. Okay. Na mtoto anakuwa.
Anasema kwanza ndo tunawalea vizuri kuliko jinsi ambavyo wangelelewa na hao magaidi.
Na mtoto anakuwa yuko vizuri. Angalia magaidi akina Mama Dangote. Jamani. Kwa hiyo inabidi wakina wajua watu wanaaminisha wanaishi maisha ya mitandao ndo siku hizi, na mara nyingi tunakuwa tunaamini hivyo. Kwa kina Mama Dangote kuweza kuweka clear anga ile sawa, inabidi waendelee kuwa wao wanampost NJ, wanafanyeje, wanampost hata mama yao. Sio kina Tiffah tu siku zote, kina Tiffah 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 Tiffah. Unajua, kwa hiyo inabidi sometimes hilo ndio inakuwa naamini kabisa wako sawa.
Ile inachanganya watu ile.
Mara Diamond shangaa anamposti Tiffah, mara imekuja kwaje. Kwa hiyo hicho kitu kinaleta mchanganyikeni, mvurugo kwa watu. Wanaamini Tanasha hayuko sana kina Diamond. Diamond yuko busy tu na anakula bata, mara yupo kwenye mayachi Zanzibar. Kwa sababu ni mtu ameshakuwa mtu wa ruti Zanzibar, wapi anarudi tena Zanzibar, unajua zile. Kwa hiyo ili kuendelea watu kuaminisha wako sawa, huyu mara moja moja anaonekana pia na kwa watoto wake, mtoto wake huyu wa Kenya
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Tanasha ameweza kuiposti.
NJ. Hey. NJ. Smile. Good boy.
Huyu hapa baada ya hivyo akaja akasema East African King. Huyu hapa akaja akasema kwamba to be honest the boy is the most handsome among Diamond's kids.
kama ndo mzuri kuliko wote. Wanasemaga hivyo, naonaga sana hizo comments za kwamba mtoto wa kiume wa Diamond mtoto mzuri ni NJ, anafuatia mtoto wa Hamisa, alafu wa mwisho ni Nila, ni mtoto wa Zari the Boss Lady.
Kadi.
Watu wanavyoona, wanajuaga kuangalia simu wala huyu akana kana mvuto. Wengine wanasema kwamba mtoto wa Hamisa anafuata NJ, wa Zari wa mwisho. Kwa hiyo wanawake wa Zari afanye fanya ni wa mwisho. Namba zitapangwa, lakini atakuwa NJ atakuwa wa kwanza. Wengine watasema kwamba Dylan ni wa kwanza, wa pili NJ, wa tatu ni wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zari kwenye swala la muonekano wa mwisho yupo.
Kwa hiyo mwisho ipo. Kinachotatanisha ni nani wa kwanza.
Wa kwanza na wa pili, nani ambaye ana muonekano mzuri kati ya yupo ambao ni wa Zari the Boss Lady?
Lakini wa mwisho Timu Zari yenyewe anasemaje?
NJ nani Nila ndo wa kwanza, ndo kwa uzuri, anafuatia NJ, alafu anakuja wa mwisho. Kwanza wawili wa mwisho agawa mweki, wanasema Diamond ana mtoto wawili wa kiume, yule mwingine wa mjini wa nani? Ni hatari sana.
Sasa kwamba huyo mtoto bila unafiki ni mzuri wa rai, kwa sasa kwamba kitoto kipota kweli kweli, haijalishi nini, ila mwili wake upo fresh. Kwa sasa kwamba Simba kama Simba, kwa sasa kwamba huyu hata hakuna haja DNA, ni copyright ya Diamond kabisa. Zamani kipindi Diamond anaanza muziki hakuwa handsome, lakini sasa hivi leo copyright yake wanasema ni bonge la handsome.
Ya, alikuwa mgogoro. Ni NJ.
Pesa ndugu yangu eti.
Kwa hiyo pesa imemfananisha sura yake, kumbe hata mimi sura yangu sio hii nilionayo, ila sura yangu itakuja endapo nitakapopata pesa. Kwamba jamaa yule bonge la HB, kumbe ni pesa. Asibu ukiniona unaweza kukimbia usema kwamba namna gani nimekutana na jitu gani hili. Kwa hiyo nikija nikapata pesa zangu.
Asio kwamba hivi ndo sura yako.
Ah, sio hii pesa, yaani sura yangu sio hii. Mimi naamini hata mimi waga na kijanga sema, ila mimi sura yangu najifananisha na watu wa Marekani, watu wa Indonesia huko. Kwa hiyo naona kabisa kama mimi nikipata pesa nitakuwa hata Shakukani wa Tanzania. Kwa hiyo mimi najua sio mimi, sio mimi, sio huyu. Kwa hiyo hata Diamond sio asema anafanana na NJ, wakati NJ, Diamond kipindi kama NJ alikuwa ni kajitu fulani tu, hata akafanani hata na NJ. Tofauti kabisa. Lakini kwa sababu sasa hivi pesa ipo, ndo anafanana na mtoto wake wa kiume wa Tanasha.
Sasa kwamba anakaa mdomo kazuri mno.
Anza kumdangia bado mtoto mdogo sana.
Yani.
Madada waga wachelewagi. Kama nani mtoto wa Zari yule Rafaeli alikuwa DMs nyingi, wanawake wanamtumia mpaka sehemu zao za siri, unajua zile. Kwa hiyo watoto wa Diamond ndio watakuwa na changamoto sana.
Alafu walikuwa ni Watanzania wale
Watakuwa Tanzania wanamtumia mani sehemu zao hivyo nini, wanatuma chukua picha hii, si vitu kama vile. Sasa hawa watoto ambao wanajua kwamba baba wao ana pesa, wakishafika watoto la sita la saba, vitoto vishaanza kujielewa vinatumia simu, watateseka sana, watatumiwa sana. Mwambie babako anipe hela. Unajua wanaamini kwamba mtoto mdogo nikimshawishi anaweza akashawishika, nikamweka mkononi akawa analeta pesa. Yaani lengo lake sio kwamba labda anakutaka, yeye anataka pesa. Hata yule alikuwa anamtaka Rafaeli sio kwamba anamtaka kimapenzi, ila alikuwa anataka pesa kupitia wanamtaka pesa kwamba unajua Zari ana pesa, nikiwa naye huyu mtoto huyu nikiwa namwagiza hivi anaweza kaniletea. Kwa hiyo wanakuwa na target hizo wanawake. Wanawake wana mbinu nyingi sana. Kama alimuua Samsoni, kwa tutashindwa tu tunashindwa tu kumwangamiza.
mara nyingi nyingi. Delila alidanganywa mara ya kwanza,
Yeah, akamwambia kumbe unipendi, umenidanganya kwamba eti nguvu zako eti nikikufunga manyasi nguvu zinaisha, mbona umekakata mara moja?
na ukinidanganya tena ndo basi.
Kwa hiyo mwanamke ah, sasa kweli mwanamke ni mkele kweli. Inabidi amwambie ukweli. Wanawake wasiwaamini sana kivile. Vigeugeu sana.
Umeingia saa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ana kamdomo kazuri mashallah. Umeingia saa kwamba muache aringe, kwamba muache aringe na wa South Africa kisa nyota, huyo ndio anamkomboa, kwamba huyo ndo atamkomboa. Tanasha, wewe pambana tu kumlea katika maadili mtoto wako.
Kama ndo atamkomboa Diamond afanye kujilingisha na watoto wa South.
Kwamba we muache tu aendelee kuringa na watoto na wa South eti kisa nyota.
Wa South. Nyota, Zara na nyota. Kwa hiyo lakini Tanasha ndo NJ ndo alikuja mkomboe Diamond. Alikuwa ndo mhasibu mkuu wa hesabu za miradi ya Diamond baadaye.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.